Ulawiti na ubakaji nimesema ni sehemu ya matukio maalum ambayo lazima nipewe, nani anahisiwa, wapi tukio limetokea, kama kuna kesi inaendeleaje, ili nifuatilie kwa karibu na usiwepo mwanya wa kuweza kutoroka na kesi zikaharibika. Tunao watuhumiwa waliotuhumiwa kuhusisha na vitendo hivyo siku za karibuni kama watatu tu. Nasisitiza, yeyote atakayejihusisha na vitendo hivi hatutamwacha salama, hatutamtazama kwa jicho la huruma. Na wapo wengine ambao tuna taarifa kwamba wanafanya vitendo hivi kutokana na imani za kishirikina. Tukigundua umefanya vitendo hivi pamoja na imani za kishirikina, wakati wetu tunakushughulikia kama mhalifu wa kawaida, kama wahalifu wengine, lakini tutamtafuta hata yeye ambaye ameshiriki kuanzisha wazo hili la ulawiti kama sehemu ya mafanikio ya kibiashara, kwa maana ya masangoma, waganga wa kienyeji, na yeye tutamuingiza kwenye msukosuko. Maelekezo ambayo tumeyatoa kama serikali kwenye vyombo na idara zote zinazohusiana na udhibiti wa matendo maovu na machafu kama haya ni kwamba kila inapotokea, kila mmoja wetu atekeleze wajibu wake kuhakikisha mhalifu anapatikana na habaki salama. Lakini tumetoa wito kuhakikisha kwenye mapambano ya vitendo hivi, idara hizo na watu wetu wahakikishe hawajihusishi na rushwa, ili haki, sheria ichukue mkondo wake, tuweze kukomesha tabia hizo, kuanzia wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji wao, lakini kata na watendaji wao, halafu jeshi la polisi, hasa watu wa dawati na idara na kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai wafanye kazi kwa uthabiti kabisa, lakini idara ya ustawi wa jamii. Lakini kwa kuwa wahanga wengi wa vitendo hivi ni wanafunzi ama wa shule za msingi au sekondari, ni maafisa elimu wote pamoja na walimu wakuu, tumesema wawe sehemu ya vita hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.